Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Naomba tusikize hii sauti ya seneta wa kaunti ya Vihiga, Godfrey Osotsi, ambaye ni mwandani wa Edwin Sifuna, vile anazungumza, kwa sababu sauti hii inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuchanganua kwa kanda hii kuhusiana na Edwin Sifuna kujiuzulu kutoka wadhifa ambao amekuwa akishikilia na kutetea katika chama cha ODM kuwa katibu mkuu. Tumsikize Godfrey Osotsi.
Sasa nataka ku advise hivi, na mimi nikirudi Nairobi nitakaa chini na ndugu yangu Sifuna nimwambie kwamba ODM imeoza. Hakuna haja ya kwenda kutetea hiyo kiti kule kotini, wacha iende. Sisi tumepata kijana, Mungu ametusaidia, Edwin Sifuna, tumesema yeye ndiye atakuwa ndume yetu mbele.
Sasa nataka tuchanganue kwa undani, lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru kwa wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Karibu katika Uchanganuzi wa Siasa. Sauti hiyo ni ya Godfrey Osotsi ambaye ni mwandani wa Edwin Sifuna na ni miongoni mwa wale ambao wako katika muungano wa Linda Mwananchi. Amezungumza vizuri hivi. Amesema ya kwamba akirudi Nairobi kutoka kaunti ambayo yupo sasa hivi Vihiga, anaenda kumwambia Edwin Sifuna asije akaelekea katika mahakama kupinga kung'atuliwa kwake kutoka chama cha ODM, haswa uongozi kuwa katibu mkuu wa chama. Na sasa hivi ODM imeisha, imeoza, heri akaondoke. Swali ambalo tunajiuliza, Godfrey Osotsi aweke gari mafuta, adrive ama atumie ndege kutoka Vihiga kukutana na Edwin Sifuna Nairobi kumwambia achana na ODM? Hakuna. Hiyo ishaamuliwa. Edwin Sifuna ameweka mikakati tosha kwamba atajiuzulu kutoka chama cha ODM kwa sababu imesemekana kupitia mwandani wake kwamba chama hicho kimeoza kisiasa. Sasa hii ni baada ya Gladys Wanga kuongoza kikao ambacho kiliweza kuhudhuriwa na kiongozi wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta katika kaunti ya Siaya ambaye anaitwa Oburu Odinga. Wakamuondoa Edwin Sifuna kupitia NEC, National Executive Council, kwamba Edwin Sifuna aondoke baada ya mahakama ya kushughulikia migogoro ya kisiasa kumrudisha afisini. Mazungumzo ya Godfrey Osotsi yanamaanisha nini? Point number 1. Edwin Sifuna has resigned officially from ODM political party. Sifuna amejiondoa tayari. Wakati unaona mwandani wake ambaye wanatembea naye pamoja anasema ya kwamba ODM imeoza, anaenda kumwambia asije akaelekea mahakamani kupinga kung'atuliwa kwake mamlakani. Hiyo inamaanisha ya kwamba ni kitu ambacho tayari wamezungumza. Edwin Sifuna amejiuzulu. Edwin Sifuna ameondoka ODM, ila tu mnasubiri na mtaona. Lisemwalo lipo kama halipo li njiani laja. Alikuwa huyu ana test ground. Ikiwa Sifuna ataondoka ODM, watu watapokelea ama watapokea habari hiyo kivipi? Sasa wakati alitangaza hivyo, watu wakashangilia, wakasema ODM imeoza. Sasa waendelee na mikakati ya kuhakikisha kwamba kama walikuwa washachapisha barua waachilie, waseme Edwin Sifuna sio kuondoka kutoka wadhifa ambao amekuwa akitetea kuwa katibu mkuu wa chama. No, hata kuondoka kabisa kutoka chama cha ODM kwa sababu Gladys Wanga na Oburu Odinga hawamtaki, kwa sababu wakati upo katika chama we have 3 signatories. Kuna hela pale ndani wanataka kuzitoa kina Gladys Wanga na Oburu Odinga. Yule ambaye anafaa na anastahili kuziondoa hela ambazo ziko kwa hazina ya chama sio mwingine ila tu ni Edwin Sifuna kama katibu, na huyu ambaye anaitwa treasurer sijui anaitwa Timothy Bosire, na huyu ambaye anaitwa chairperson ambaye ni Gladys Wanga. Sasa baada ya Sifuna kuonekana ya kwamba yeye haungi mkono mambo ya Gladys Wanga na Oburu Odinga, ndio maana wanataka kumuondoa ili wapate access, wamulete huyu mwenye ni msaidizi ama naibu katibu mkuu ambaye anaitwa Catherine Omanyo, huyu woman rep, ili waende wakae waseme tunataka mamilioni fulani tuondoe pale, put your signature here, waende watoe hela wafanyie kampeni. Si tunaelekea uchaguzi mwingine wa 2027. Wanataka kuona kila ambacho kipo pale, na Edwin Sifuna amekuwa kiwa ngumu, na sasa hawataki mtu ambaye yuko ngumu. Namba 2, Sifuna anaondolewa na hatakiwi kabisa, kwa sababu yeye amekataa kuunga serikali jumuishi mkono, serikali ya Ruto. Sasa kina Ruto kuna wakati alisema yeye mwenyewe kwamba Edwin Sifuna, ukinisukuma sana wakati unaongea mambo yangu uende polepole, kwa sababu ukienda sana nitaitisha mkutano wa founder members of ODM, then we shall decide how to discipline you. Sasa wamemwadhibu. Kumwadhibu ni kuhakikisha kwamba ameondolewa katika chama cha ODM, na hilo ndio tumeweza kulishuhudia sasa hivi. Na wale ambao wanafanikisha wanatumiwa sio wengine ila tu ni Gladys Wanga, Junet Mohamed na Oburu Odinga na wengine akina Sam Atandi, wanatoa matusi wakisema tunajua kuzungumza Kizungu. Yeah? Sasa Sifuna hatakiwi. Na sasa na dalili ya mvua ni mawingu. Edwin Sifuna washaona kila ambacho kinaendelea, washaandika barua, watajiondoa, kwa sababu wakati Godfrey Osotsi anazungumza hivyo inamaanisha ya kwamba wako tayari sasa kuondoka, na sasa imefika wakati, kwa sababu ODM makali yake yameisha, waunde chama chao cha kisiasa kipya, hata wakiite Linda Mwananchi, kwa sababu Linda Mwananchi ni mchakato ambao umeshika kasi kila eneo humu nchini. ODM ilikuwa na makali Pwani, Northeastern, Kisii, Nyanza, the whole of Nyanza, Western Kenya walikuwa na makali, lakini sasa hivi hamna. ODM imesalia South Nyanza, not Nyanza in general, no. Nyanza Kusini, where we have 4 counties including Kisumu, Siaya, Homa Bay na Migori. Other counties no, kwa sababu ya uwepo wa Dr. Fred Matiang'i kutoka Kisii amechukua ngome hiyo, hamna. Sasa kule pwani mnaona kila ambacho kinaendelea. ODM imeisha, Northeastern imeisha, hapa Western walienda hata uchaguzi mdogo wa MCA wakafunga mkia. Watu walikuwa wanawania, they were 7. ODM ikawa number 7. ODM imeisha. Edwin Sifuna, wewe enda anzisha chama chako cha kisiasa, kwa sababu tunataka kukuona kwa debe. Sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi. Na hiyo imaanishi naunga mkono Sifuna ama mrengo upinzani ama serikali. Mimi hapana, lakini kura yangu ni siri na niko na kura, lakini siwezi sema ni wapi ambapo naenda kuipiga. I'm always non-partisan. Mimi kazi yangu ni kuinform you kazi ile ambayo inaendelea katika sekta ya siasa ama uwanja wa kisiasa, vile tunashuhudia mabadiliko ya kisiasa. Lakini Linda Mwananchi mkisajili kama chama cha kisiasa mtavuna. Sisi ndio Sifuna, Sifuna ndio sisi, slogan imeshika kila mahali. You know? Sasa penye imefika, ongoja ongoja uumiza matumbo. Sifuna aondoke ODM, waanzishe chama mapema ndio best, kwa sababu Sifuna atahitajika kwenda na chama cha kisiasa mezani. Wakikutana kina Rigathi Gachagua na Kalonzo Musyoka kwa meza, ndio uko na watu, lakini gari ambalo uko nalo la kuwabeba hawa watu liko wapi? Lazima uwe na chama. Ruto alidanganya Rigathi Gachagua, wakatumia chama kimoja, gari moja, UDA. Baada ya miaka miwili akamuondoa mamlakani. Ndio maana hata sasa hivi akaenda akaanzisha Rigathi Gachagua DCP, akasema pasipokuwa na gari lako utakiona, utafukuzwa kama umbwa wazimu mchana peupe. What do you think? Je, imefika wakati Sifuna ajiuzulu? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, naomba tukaweze kusubscribe, washa kengele ili wakati tutapoweka kanda utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, let's meet in the next video. Bye bye.